Ndiyo mkuu, nimeitikia wito.
Sawa Sungurundume. Nyantita yuko wapi?
Nilikuwa nao njiani tunakuja, sijajua wamekwama wapi.
Nyantite. Naam mkuu. Mwenzako yuko wapi? Anakuja.
Ndiyo mkuu.
Sungurundume.
Ndiyo mkuu.
Nyantite. Ndio mkuu. Cha usiku.
Ndiyo mkuu.
Kwa nini mmekuja mazingira haya au hamuoni kama huu mchana?
Sawa. Mkuu, wito wako ni muhimu sana, na ndio maana tukabidi tutumie nguvu za ziada kufika hapa. Naomba tusamehe kama tumekosea.
Tumeitikia wito wako, ndio maana tumekuja kwa haraka.
Ndiyo mkuu. Sawa, nimewasamehe. Ila isijirudie tena. Sijapenda kabisa hii. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Sawa. Wito niliokuitieni hapa ni kwamba mnafahamu katika kikundi chetu kuna mmoja wetu hayupo. Amekimbia kwa kuingiza jambo lake. Tuna ahadi naye ya damu ya kwanza. Amekimbia, ameenda kwenye kikundi kingine. Sasa basi, kwa vyovyote iwezekanavyo, naomba mtumie nguvu za kila aina yule mtu apatikane. Aidha apatikane yeye au damu yake ya kwanza. Mnanielewa? Na hili jambo nataka lifanyike usiku wa leo. Kesho mniletee majibu hapa.
Sawa.
Sawa.
Nakuelewa mkuu. Ondoa hofu kwa hilo, tutatekeleza hili jambo kwa haraka.
Naomba mtumie nguvu za ziada. Na wategemea. Nadhani katika mafunzo mmefuzu. Sasa sipendi ili swala lirudi nyuma. Liende tofauti na matakwa yetu. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Sawa. Naomba muende, lakini muende kawaida tofauti na mlivyokuja. Msiondoke kama mlivyokuja. Nataka muondoke kawaida.
Nakuelewa. Basi sisi ngoja twende.
Tukutane usiku.
Nimechoka.
Haya, hai hai, jua lote ni wapi?
Nilikuwa naenda kwa Dakidude kwenda kumsalimia. Bahati nzuri kama Mungu nimekutana naye hapo njiani. Tumesalimiana vivyo hapa ndani.
Dada Kidude.
Ndio, kuna ubaya gani?
Dada yangu. Dada Kidude sio mtu mzuri. Kwa kuwa naye makini.
We Samira, kakufanya Dakidude mpaka useme hivyo tuwe na makini ndugu yangu.
Dada, wewe ulikuwa unaumwa, mimi ulikuwa ndani. Haujijui hili wala lile. Sisi ndio tulikuwa tunakuuguza. Yaani ulikuwa unajua anayeingia wala anayetoka. Kwa mimi ninavyokuambia kuwa makini, huwa unanielewa. Kuwa makini na dada Kidude sio mtu mzuri.
Samira mdogo wangu, usimhukumu mtu asiyekukosea. Alafu Dakidude ndio dada yetu mkubwa katika hii familia, inabidi tumpende, tumjali na kumthamini. Wewe kusema wewe Dakidude sio mtu mzuri kwetu, mimi sifiki na wewe. Mimi naenda zangu kuana.
Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa.
Nzi kufia kwenye kidonda ni halali yake.
Ujio wako
Ni kweli mkuu. Heshima yako mkuu.
nimeipokea.
Mkuu, kule nilipotoka leo hii mchana wameniwekea kikao, wananitafuta. Hivyo basi nilikuwa naomba nipe ulinzi wako.
Sawa. Hii fimbo niliyokukabidhi ndiyo imekupatia wewe nguvu. Hivyo basi hakuna yeyote yule atakayethubutu kukugusha. Ila leo usiku kutakuwa na kikao, naomba ufike.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sawa, naweza ukaenda. Huyu binti namtegemea sana katika kazi yangu. Hivyo basi hamtaweza, hamtaweza. Labda mimi sio mzee Kipanji.
Yanantatiza jamani, mapenzi yanantatiza kulala silali, kula silimie. Karibuni.
Mimi nimekuja ujio wangu mimi kuhusu mtoto ana matatizo, na hayo matatizo ni wewe ni chanzo.
Mimi huyo ndio nimemfanyia hivyo binti yako.
Ndio haswa,
We binti, mimi ndio nimekufanyia hivyo.
kwa sababu huyu hawezi kuongoka. Tumezunguka mashariki magharibi, na unaonekana wewe ndio chanzo, na huyu hawezi kuongopa. Una maana hili jambo wewe ndio umelifanya. Kwa hiyo mimi nimekuja utusamee, mimi na mwanangu tunahitaji msamaha wako. Nakuomba, naomba utusamee. Na kuomba dada yangu, naomba nikwambie, wewe ni mwanamke kama mimi na wewe mzazi kama mimi. Laiti angekuwa mwanao ungejisikiaje wewe? Inaniuma pia, inaniuma sana. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa utusamee, tunahitaji msamaha wako.
Shida sio mimi. Mimi mwenyewe nimetumwa na mkuu wangu. Ngoja nikaongea na mkuu wangu, akikubali ndio nitamtoa kidomodomo chake ko.
Umesikia? Nipo chini ya miguu yako na kuomba tafadhali, naomba ulifikirie hili jambo. Nahitaji maamuzi yako, na nakuomba wewe ufanye lolote ili binti huyu arudi kwenye hali yake. Nasubiri maamuzi yako. Nakuomba sana, nakuomba sana.
Sawa, nimeelewa. Karibuni. Watu wengine wanakuja kumjaribia mudi zangu tu hapo sijui.
Karibu.
Samira, waipima macho makali sana ya kuona vitu vilivyofichwa, si ndio maana yake?
Kivipi?
Vitu vilivyofichwa vitakupeleka kuzimu.
Mbona tunatishana hivyo dada sasa? Kuna nini kwani?
Hivi ungekuwa unaogopa, ungemwambia wewe kwamba sikujua?
Kwani mimi nimemwambia nini? Mbona hamna kibaya nilichomwambia?
Unajisahaulisha binti, si ndio maana yake?
Mimi sijamwambia kitu chochote kibaya.
Sawa, haina shida. Si hujui? Ila nakupa onyo. Ukirudia tena nitakachokufanya wewe nyang'au wewe, hutosahau katika maisha yako.
Mwanangu, usiwe na huzuni. Si umemsikia yule dada alivyoongea? Sema tu yule dada ana mtu nyuma yake. Ila mimi na imani atatusaidia. Ondoa huzuni. Sawa mwanangu? Umeelewa? Hapana mwanangu, usijali. Umesikia? Kuwa uhuru. Tusubirie majibu yao. Sawa. Sasa hebu tukae chini tupumzike. Maana mimi nimechoka. Kaa chini.
Oh, mshirika wewe.
Karibu.
Kwa nini unafanya kazi kwa wasiwasi?
Kwa nini?
Na kwa nini unasema kwamba umetumwa?
Walikuja hapa wakawa wanalalamika na mwanawe. Ndio maana nataka niwasaidie.
Usijitafutie matatizo,
Matatizo? Matatizo yapi haya?
utakuja kuyajua.
Siwezi kufanya bila kumwambia mkuu.
Unadhani ukimwambia atakubali?
Nitamsikiliza. Atachoniambia ndo nitachokifanya.
Sawa, nimekuja kukuambia hilo tu. Acha niende.
Umekuja juzi tu, ushaanza mdomo mdomo.
Nikutakie usiku mwema.
Na kwako pia. Yaani wageni wanaleta utawala. Yaani sijui hata tunafanyaje sasa hivi. Yaani mtu kaja juzi tu. Hivi anaongea.
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea. Nyakimweli,
Ndio mkuu.
kwa nini unafanya kazi kama mtoto mdogo?
Kwa nini mkuu?
Unafanya hujui. Kwa nini yule binti umemwambia kuwa kazi wewe ndiye umetumwa, lakini kuna mtu nyuma yako?
Mkuu, walilalamika sana nikamwomba niwasaidie. Tuwasaidie mkuu.
Nyakimweli,
Ndio mkuu.
umesahau sheria za chama chetu. Kifungu cha 206 kinasema marufuku kutoa siri za chama, na ile sheria ya 17 mstari wa 3 unasema hata kama mwanachama amekamatwa na kuulizwa hataki kusema chochote kuhusu chama chetu. Wewe mbona umeenda kuambia wale?
Mkuu, nitaka niwasaidie. Naomba tuwasaidie mkuu.
Nyakimweli, nimekuita hapa wala sitaki ukorofi na wewe. Nataka tuzungumze kistaarabu sana. Sasa basi, hili swala tutalizungumza usiku wa leo na kuomba ufike katika kikao.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Samira, unajua ugonjwa wa dada yako unanipa mashaka sana. Unakumbuka ile siku usiku nilipokuacha pale? Nilienda kwa mganga. Kipindi narudi kuna mzee nilikutana naye.
Bakari,
Wewe ni nani na umejuaje jina langu usiku huu?
huu ni usiku. Kuna viumbe sasa hivi vimelala na kuna viumbe vingine sasa hivi ndo muda wao wa kutembea. Wewe muda huu unatakiwa uwe umeshalala, ila kimbelembele chako ndio kinakufanya utembea saa hizi usiku. Sasa basi, ninakupa onyo, uache kumsaidia yule binti, na kama utaendelea kumsaidia basi kifo kitakuwa halali yako.
Kiukweli alinichanganya sana.
Sasa naanza kupata na mashaka. Naanza kuamini kwamba ugonjwa wa dada kuna imani za kishirikina zilitumika. Na ndio maana hata ile siku alipokuja yule mtu, ghafla tu dada alipona. Ila mimi namtilia mashaka sana dada mkubwa Kidude. Kwa sababu baada ya dada kupona alinifuata. Akaja akanionya tena kwa vitisho vikali na kuniuliza kwa nini nilimpeleka dada Sikujua kwa mganga.
Yo, kumbe hata yeye pia alikufuata. Hata mimi alikuja. Na aliongea maneno makali sana. Na alinitupia sana lawama mimi.
Lakini Samira, nachotaka kukuambia wewe na dada yako, kuweni sana makini na dada yenu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuwa naye makini sana.
Basi sawa. Vipi? Unaondoka sasa hivi ama
Mimi naondoka sasa hivi.
nikusindikize ama unaenda mwenyewe? Basi sawa, hamna shida.
Kuno.
Kuno mkuu.
Kuno.
Kuno mkuu.
Kuno.
Kuno mkuu.
Wacha wakila nyama anacheza Wacha wakila nyama anacheza kuno tu.
kuno tu.
Wacha wakila nyama anacheza kuno tu. Wacha wakila nyama anacheza kuno tu. Kuno kuno kuno.
Kuno kuno kuno.
Wacha wakila nyama anacheza kuno tu. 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 Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno.
Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Kuno kuno kuno. Tukianza kuimba hapa, tutaimba mpaka asubuhi. Kikao cha leo kina mambo mengi sana ya kujadili. Nyakimweli.
Ndiyo mkuu.
Nafikiri mchana tulizungumza. Sasa basi, nahitaji uambie wanachama kwa makosa ambayo umeyafanya.
Wanachama wenzangu, naomba mnisamehe kwa kosa nililofanya.
Nyakimweli.
Ndiyo mkuu.
Tumu alikufuata na akakwambia, lakini ukashalau. Sasa basi, kwa makosa ambayo umeyafanya, inahitajika utoe kafara.
Kafara mkuu? Hii inawezekana vipi? Wakati mimi sina hata wazazi, wazazi wangu wote nishazika.
Mimi najua kwamba ndugu aliyobakia sio wa uchungu kwako. Hivyo basi inahitajika umtafute mpenzi ili awe kafara.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Mkuu, vipi na mimi kuhusu lile swala langu?
Wewe kama tulivyoongea pale mchana, hawezi kukufanya kitu chochote. Hata saizi na wao wapo kwenye kikao wanakujadili wewe.
Sawa mkuu.
Kidude.
Ndiyo mkuu.
Vipi kuhusu damu ya kwanza ya binti yako? Imefikia wapi?
Mkuu, nikuahidi kwamba nikitoka hapa nitaenda kulifanyia kazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado hujui ilipo wapi?
Ndiyo mkuu.
Sawa. Basi naomba ruksa yako nikaichukue mimi ilipo.
Hapana mkuu, nisikuchoshe. Mimi mwenyewe nitaileta.
Sawa. Tunahitaji usiku wa kesho iwe imewakilishwa hapa, kama nilivyokuambia pale awali kuwa damu ya binti yako ni ya tofauti sana. Hivyo basi tunahitaji iwe kafara. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Kuna mwingine ana lolote hapa?
Hakuna mwenye lolote. Hivyo basi tufanyie haraka utuletee huo mzigo hapo, maana tuna hamu nao tuuone katika chama chetu.
Nyakimweli,
Ndiyo mkuu.
wewe inahitajika ufuatane na Tumu usiku wa leo kwa ajili ya kwenda kumuimarishia ulinzi, maana ana vita vikubwa sana, na kama mtaona mnakaribia kushindwa, basi msikose kunipa taarifa.
Sawa mkuu.
Kigua msaguzi ni mwenye.
Wacha.
Kigua msaguzi ni mwenye.
Wacha.
Kigua msaguzi ni mwenye.
Wacha.
Sagula kadia kabati.
Wacha.
Kabati kenye msenene.
Wacha.
One mkolelo zuwadi swai. One mkolelo honandi mai. Kigua msaguzi ni mwenye. Okolelo zuwadi swai. One mkolelo honandi mai.
Sawa. Safi sana. Wimbo mtamu sana kama zile nyama eh?
Ndiyo mkuu.
Nauliza tena, huu wimbo mtamu kama zile nyama eh?
Kweli mkuu.
Sawa. Nyantiti
Ndiyo mkuu.
pamoja na Chausiku.
Ndiyo mkuu.
Mnakumbuka mchana tulikuwa na kikao eh?
Ndiyo mkuu.
Na kile kikao kilikuwa cha kumjadili Tumu kwa kosa alilolifanya la kutoka katika himaya yetu na kwenda kwenye himaya nyingine, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Mimi naumia sana kwa jinsi alivyofuzu Tumu na kukimbia kwenda sehemu nyingine, nafsi inaniuma. Sasa basi, nasema hii hali sijirudie kwa upande wenu. Na sasa hivi Nyantiti pamoja na Chausiku nataka muende kumtafuta Tumu. Mmenielewa?
Ndiyo mkuu.
Usihofu mkuu, tutatekeleza jambo hili kwa haraka sana.
Muende mkamchukue Tumu, sio mkamtafute muone tu, mumlete Tumu ili aje atimize ahadi yetu. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Naomba muende. Ila mkifika kule kama mnaona inashindikana kwenu, mtamtafuta Sugurundume. Naomba muende sasa.
Ondoa hofu mkuu, tutatekeleza hili jambo kwa haraka.
Sawa. Sugurundume.
Ndiyo mkuu.
Hichi kikundi baada ya mimi nikakuachia wewe. Nimekuachia wewe lakini hakina uangalizi mzuri. Mbona kuna tofauti hapa zinatokea alafu wewe upo?
Nisamehe mkuu kama nimekosea, ila nakuahidi nitakiweka sawa, na usiku wa leo sitalala, nitakaa kwenye darubini yangu kumwangalia Tumu popote alipo.
Sawa. Na alichokifanya Tumu hakijapendeza kabisa. Mimi kama mkuu nafsi inaniuma. Tumu nimemfundisha kazi mpaka amefuzu. Ameamua kutoroka na kwenda katika himaya nyingine. Mimi naumia. Na nadhani kilichomtorosha hapa mnakifahamu. Amekimbiza ile damu yake ya kwanza. Sasa basi, Tumu atakapoletwa hapa, adhabu atakayeipata nadhani yote mtaishuhudia.
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Alafu nataka hii tabia isijirudie kwa upande wenu. Namaanisha msishawishike na chochote. Hii kazi ngumu. Mtu unamfunza mpaka anafunzwa, anaenda sehemu nyingine, na maana anapeleka zawadi kwengine. Mimi naumia. Sijui mnanielewa.
Ndiyo mkuu. Tumu ametukosea sana katika hiki chama chetu.
Lakini mkuu, Tumu akija hapa adhabu yake ni kifo.
Sawa.
Akigua msaguzi ni mwenye.
Wacha.
Akigua msaguzi ni mwenye.
Wacha.
Asagula lo kadya kabati.
Wacha.
O kabati lo kenye msenene. Kale mkolelo suwadi swai.
Wacha. Ayo.
Mkolelo nandimai. Kigua msaguzi ni mwenye.
Wacha.
Asagula lo kadya kabati. O kabati lo kenye msenene.
Wacha. Wacha.
Kale mkolelo suwadi swai. Ole mkolelo nandimai.
Vizuri sana. Kwa leo tuishie hapa na tutakutana tena kesho. Sawa eh? Naomba muwe makini. Narudia tena, muwe makini katika kazi yenu. Msidanganyike na msishawishike. Hii kazi ngumu. Naona mafunzo mlioyapata mpaka hapa mlipofikia. Mimi ikiwa kama mkubwa niliwafundisha, naumia naposikia kwamba kuna mwanachama wangu ameondoka. Sawa?
Sawa.
Najua alipokwenda aliyemfuata amepata zawadi kubwa. Ndio maana naumia. Nasema Tumu arudi hapa. Vyovyote iwezekanavyo Tumu apatikane.
Sawa mkuu, ondoa hofu. Na imani na wale walioenda watamleta Tumu hapa.
Sawa. Tuondokeni.
Mungu, maana tumeenda kule bila mafanikio yoyote.
Binti mdogo kama wewe unateseka sana. Hivi hiyo haja tumewakosea nini sisi katika maisha yetu? Mwanangu, nakuonea huruma, nakuonea huruma sana mwanangu, naumia mimi kama mzazi, wewe inaniuma sana. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mungu, nakuomba tuangalie sisi, tuangalie sisi tunapoteseka na mtoto wangu. Mwanangu anateseka sana, hana dalili ya kuongea na sijui lini ataongea. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba tusaidie. Wewe Mungu uliumba mbingu na ardhi, tunie huruma basi. Naumia mimi Aisha. Mimi kama mzazi. Aisha mwanangu, tuzidi kuomba dua, utapona. Sawa mwanangu, nakuomba vumilia, haina jinsi mwanangu. Nakupenda sana Aisha, nakupenda mno, nakupenda mwanangu. Nateseka, naumia, inaniuma, tafanyaje? Mimi namwachia Mwenyezi Mungu, kwani Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu mwanangu Aisha. Tuzidi kuomba dua, tuzidi kuomba dua mwanangu Aisha. Naamini ipo siku Mungu atatupitishia shani yake, tutaongea mwanangu. Sawa mwanangu.